Bado gumzo ni kuhusiana na miswada ambayo inatarajiwa pia kuanza kutolewa maoni na wananchi wa Tanzania. Nazungumzia mswada wa sheria ya tume ya uchaguzi wa mwaka 2023 pamoja na mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa wa mwaka 2023, yani the Political Affairs Laws Amendment Bill 2023. Na maoni kutokea pande mbalimbali yanaendelea kuwasilishwa. Nimeona baraza la vijana Chadema Bavicha limetaka umri wa kugombea urais upungue kutoka miaka 45 ya sasa hadi miaka 35 ili kutoa nafasi kwa viongozi vijana. Yaani tuwe na kiongozi kijana ambaye ana umri wa miaka 35 anakuwa rais, tofauti na miaka 45 kama ilivyo sasa hivi. Hayo ni maoni kutokea Bavicha. Unaonaje? Miaka 35 mtu anakuwa rais? Miaka 35 kuna mambo mengi unajua, damu inachemka. Sijajua ikoje, lakini kama unaona mambo yatakuwa magumu sana unajua, kwa sababu kuna issue za kifamilia, umeona bana, kuna ujana, mambo yatakuwa ni mengi. 45 ndo sasa hivi ipo, lakini Chadema Bavicha wanataka iwe 35. Kwa upande wako unalionaje hili? Na kiufupi ni kwamba katibu mwenezi wa Bavicha Twaha Mwaipaya kutokea Dodoma leo hii amezungumza akisema ya kwamba zaidi ya watu 300 wa chama hicho wamejipanga kwenda kutoa maoni kwenye kamati ya kudumu ya bunge ya utawala, katiba na sheria kuhusiana na miswada mbalimbali. Na akazungumza pia kuhusiana na hilo. Lakini kuna baadhi ya mambo ambayo inawezekana vyama vya siasa walipendekeza, lakini kwenye miswada hii ambayo inakwenda kupelekwa maoni pia mbalimbali na wadau pamoja na wananchi, huenda akawa pia bado hayajafanyiwa kazi au yamewasilishwa kama yalivyo vile vile, ikiwemo ishu ya wakurugenzi wa halmashauri kusimamia ishu ya uchaguzi, umeona bana, na masuala mengineyo mengi. Maoni yako yanakaribishwa pia. Kipi ambacho unatamani kibadilike katika miswada hii? Umejipanga vipi kwenda kuwasilisha maoni yako? Kwa sababu tayari bunge limetangaza tokea mwaka uliopita, bunge lilitangaza kwamba ndani ya mwezi wa kwanza basi wananchi watakuwa wanapewa nafasi ya kwenda kutoa maoni yao kuhusiana na miswada hii yote miwili. Wanasiasa bado wanaendelea kujadili, na huyu hapa ni katibu mwenezi wa vijana kutokea Bavicha.
Huo mswada uliopelekwa bungeni tulitarajia baada ya kupelekwa mswada mpya wa mabadiliko ya katiba na sheria ya uchaguzi, basi utakuwa tofauti na hivi ulivyo hivi sasa, lakini wamekopi na kupaste, kwani unasema wakurugenzi bado wataendelea kusimamia chaguzi, watendaji wa kata bado wataendelea kusimamia chaguzi, na hiki kimekuwa kilio cha muda mrefu kwa vyama vya siasa na wadau mbalimbali nchini Tanzania. Kwa hiyo tulitegemea mswada uliopeleka bungeni utasema wakurugenzi hawataruhusiwa kusimamia uchaguzi na ule mfumo wa kwanza wote utaondolewa, lakini umepelekwa ule ule. Sasa sisi tunahitaji kama sisi Chadema kama chama cha siasa, kwa nini tunapeleka maoni bungeni? Tunapeleka maoni bungeni kwenda kuliambia bunge kwamba tunahitaji miswada iliyopelekwa bungeni iondolewe, kisha upelekwe mswada wa mabadiliko ya katiba ya mwaka 1977, kwa kuwa miswada iliyopeleka bungeni inakinzana kwa asilimia kubwa na katiba ya mwaka 77 ya sasa. Na endapo sheria itapingana na katiba, sheria itasikilizwa kwa sababu katiba itasikilizwa kwa sababu katiba ndiyo sheria mama. Huo ndio msimamo wa Chadema. Vile vile ni kwa nini tunakwenda bungeni? Sasa hivi wamepeleka mswada bungeni, wanasema mfano mtu kupita bila kupingwa. Wanasema hakuna mgombea yeyote wa nafasi yoyote atakayepita bila kupingwa. Lakini sababu ambazo zilikuwa zinamuengua ni zile zile. Mtu alikuwa anaenguliwa kwa sababu amekosea kujaza jina kwenye fomu, mtu alikuwa anaenguliwa akikosea kugonga muhuri, mtu alikuwa anaenguliwa akikosea akichelewesha kupeleka fomu yake kwenye ofisi ya msimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo hauwezi ukasema sasa hivi hakuna mtu kupita bila kupingwa wakati vigezo ni vile vile. Sisi tunataka nini sasa kama Chadema? Tunataka mtu akikosea kujaza jina lake. Kwani mtu akikosea kujaza jina lake herufi moja, akakosea herufi moja, kuna shida gani kumwita na aje arekebishe jina lake? Mtu akikosea kujaza tarehe, kuna shida gani kumwita aje arekebishe tarehe? Mtu akichelewa kwenye kituo cha kurejesha fomu kwa sababu ya changamoto ya usafiri na mambo mengine, kuna shida gani kupokea watu? Yaani mtu sasa hivi wanataka wakawakoseshe haki wananchi zaidi ya 250,000. Kwa mfano Temeke wapiga kura zaidi ya 300,000. Ukawakoseshe haki wanatemeke zaidi ya 300,000 kwa mtu ambaye amekosea kujaza jina lake.
Hiyo tunasema ikubaliki. Vile vile tunasema kama Chadema, zile sheria ambazo zipo kwenye katiba na za kiuchaguzi ambazo zinamruhusu mtu awe ana sifa za kugombea ndizo zitumike. Inasema mtu hatagombea endapo atakuwa sio raia wa Tanzania, ataenguliwa. Mtu ambaye atakuwa amefungwa jela zaidi ya mwaka mmoja hataruhusiwa kugombea. Hizo ndio tunataka zitumike, lakini kama mtu amekosea kujaza fomu na mambo mengine, basi arekebishwe. Hilo la kwanza. Lakini vile vile katika kanuni nasema, kwenye mswada uliopelekwa bungeni wanasema msimamizi wa uchaguzi ndani ya kituo atampatia nakala ya fomu ya matokeo ya mgombea wakala wa chama cha siasa endapo zitakuwepo za kutosha. Huo ni mtego mkubwa, kwani mawakala wa vyama vya siasa vya upinzani hawatapata nakala kwa kigezo eti hazitakuwepo za kutosha. Wakishasema neno endapo zitakuwepo za kutosha, zinawepo zikawepo za kutosha au zisiwepo za kutosha. Kwa hiyo watu hawatapewa. Tunataka kipengele hicho kiondolewe, badala yake waseme wakala wa chama cha siasa lazima atapata nakala ya matokeo baada ya muda wa uchaguzi kuisha. Huo ni msimamo wa Chadema. Sasa tumekuja Chadema Dodoma kuja kuzungumza na wanachama wetu, kuhamasisha Watanzania wapeleke maoni. Tumepewa haki yetu ya msingi. Bunge limetangaza kupitia barua yake ya bunge kwamba tarehe 6, tarehe 8 na tarehe 10 tunahitajika kuja bungeni kutoa maoni. Sisi Chadema tumejipanga kuwapelekea maoni hayo. Na sisi tunakwenda kwa nini tunapeleka maoni? Tunaenda kuambia bunge tunataka muswada uliopelekwa bungeni uondolewe, upelekwe muswada wa mabadiliko ya sheria ya mabadiliko ya katiba ya mwaka 1997 namba 1. Namba 2, tunataka usipelekwe muswada wa sheria ya usimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi. Hatutaki uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na TAMISEMI. Waziri wa TAMISEMI anatokea CCM, ni mbunge wa CCM, ni waziri wa CCM, ni mgombea kwenye uchaguzi. Uchaguzi wa serikali za mitaa unakuja kabla ya uchaguzi mkuu wa diwani, ubunge pamoja na rais. Jambo jingine la msingi kabisa, tunataka umri wa kugombea nafasi ya urais upungue kutoka miaka 45 hivi sasa mpaka miaka 35. Nguvu kazi ya taifa la Tanzania ni vijana. Zaidi 60% ya wakazi wa Tanzania ni vijana. Sisi ndio nguvu kazi.